Get you, tell them they don't need to come. All right? Yes. Okay? So go ahead and call them. I'm going to take you to jail, and I'm going to impound the car.
Before that, can you please open?
No.
I can't call them if you don't open the door. I will not, Because I will not put my...
Why can't you? Use your phone. It's in your lap right there.
I just don't want to put my hands down. I'm really sorry. I'm just...
You're just really drunk.
No, no, no. I've just been...
Habari, habari. So, kuna video nimeistitch hapo, utaweza kuona. Hii video imetokea mwaka sasa. Kuna muda wanakuwa wanajisahau kama yani wanakuwa wako monitored, wanakuwa wanajisahau. Sasa hii ilivyotokea, ilitokea huyu dada alisimamishwa na askari kama kawaida vile traffic anakusimamisha, anataka acheki na nini na nini. Sasa huyu dada alikuwa na makosa, ilikuwa ni usiku, alikuwa na makosa, nadhani alikuwa na overspeed au alikuwa yani kuna kosa alikuwa nalo. Kwa hiyo alipomwona askari anakuja, askari katoka kwenye gari, askari kapaki nyuma yake. Alipomsimamisha yule akapaki, yule askari amekuja nyuma yake, akapaki gari ya askari, akaanza kumfuata yule dada. Sasa alivyokuwa anamfuata yule dada kwenye gari, akafika pale, askari hakumtolea, hakutoa bastola wala nini. Alipofika pale yule dada akawa amenyoosha mikono juu, yani kanyoosha ile amesarenda. Unajua mtu anaogopa, ameshaona askari afu ni usiku afu yuko peke yake anaendesha. Kanyoosha mikono akaanza kuongea naye. Sasa yule askari baadaye akamwambia, wewe hilo kosa lako nitatakiwa tu nikupeleke jela nini nini. Akamwambia shusha tu mikono, mikono weka tu kwenye dashboard hapo kwenye gari. Weka tu mikono, hamna shida. Ndio dada akakataa kushusha mikono. Akaendelea kunyosha mikono. Kwa nini? Kakataa kwa sababu anasema, akanamwambieje, nimeshaona video nyingi za askari nyie mnavoua watu. Kwa hiyo mimi yani yule dada anaweka mikono anasema kwamba mimi sitaki kushusha hii mikono kwa sababu ili nionekane kwamba, sina kitu, sina silaha. Na watu wengi huku mara nyingi mtu ukiwa haujanyosha mikono, askari akikuua anaweza akajitetea akasema kwamba mimi nilihisi anataka kuchukua bastola yake ili aniwahi. Kwa hiyo askari huwa anajitetea hivyo. Kwa hiyo yule dada akanyosha mikono. Yule dada alikuwa ni mweupe mzungu na askari ni mzungu. Sasa dada aliposema hivyo, yule askari akamwambiaje? Hapana, mimi siwezi kukuua. Kumbuka sisi tunaua watu weusi tu. Tunaua watu weusi tu. Kwani we katika hizo video za askari wanazoua civilians, askari wanazoua raia, uone kama wanaua raia weusi tu? Umewahi kuona wanaua raia weupe? Ile yule dada akawa na mashaka, anasema mimi naona tu video. Yule askari akamhakikishia yule dada, akamwambia hapana, sisi tunaua watu weusi tu. Kwa hiyo na matukio ya askari kuua watu weusi ni mengi, yani ni mengi, hayahesabiki. Yani ukiangalia matukio ya askari kuua mtu mweusi ambaye hana silaha ni mengi mengi sana, na yanaendelea kila siku. Yani sijui ni kwa nini, yani wameshaambiwa sijui watu weusi wana shida gani. Yani mtu mweusi ukikutana na askari, yani kuwa mdogo, kuwa mpole, nyoosha mikono yako juu, kwa sababu muda wote unaweza ukashangaa unaondoka. Unaweza ukashangaa unaondoka. Hizo kesi zimetokea nyingi sana. Nitawaletea kesi nyingine, huyo dada ambaye ameuliwa mwezi uliopita tu, kauliwa akiwa nyumbani kwake. Kauliwa akiwa ndani nyumbani kwake, na amepiga simu polisi mwenyewe na akauliwa. Kwa hiyo kama unaona askari huyu ye mwenyewe amejitangaza kwamba kamwambia huyo dada alikuwa amejisahau kama kamera zina rekodi, lakini kamera zina rekodi na video iko imechukuliwa. Watu wamejua kwamba kumbe hawa saa nyingine wanasemaga ni bahati mbaya, lakini hawa sio bahati mbaya, kumbe wenyewe wameshajiwekea moyoni mwao kwamba wanaua watu weusi tu. Ni baraa.